Wewe hebu njoo.
Chifu wangu, nilikwambia kuwa makini sana na Malikia. Ona sasa, umeona? Leo ilikuwa ni siku yako ya mwisho kuliona jua. Angekuua. Maana kile chakula aliweka sumu. Bila mimi kukiona hicho kitu na kuwahi kufika kwako, hakika tungekuzika.
Asante sana mtabiri wangu. Hakika leo nimeamini maneno yako. Ila nakuhakikishia kabla jua halijazama na mbala mwezi kutokeza, mwili wake utakuwa chini ya ardhi.
Sawa.
Ukweli nimesikitishwa sana na kifo cha Malkia. Hadi natamani na mimi ningekufa. Sababu yeye alikuwa ni mtu muhimu sana kwangu na ndiye alikuwa mfariji wangu. Asanteni pia kwa kuweza kuguswa na kifo cha Malkia wenu. Inaonyesha jinsi gani mlivyokuwa mnampenda na kumthamini. Na waruhusu muweze kuondoka. Ila kabla hamjaondoka, ndani ya siku 7 nitaitisha kikao ili niweze kuchagua malkia mwingine.
Pole sana chifu. Najua chifu wetu ni kiasi gani unaumia, lakini limetumiza sisi sote, lakini huna budi kujikaza.
Chifu, hili jambo halijakuumiza wewe tu, bali limeumiza wanahimaya wote wa Zongomela. Nikuombe kitu kimoja, kama ulivyosema kwamba ndani ya siku 7 utaitisha kikao ili uweze kuchagua malkia mpya. Tafadhali ufanye hivyo ili himaya yetu ya Zongomela isibaki bila malkia.
Nyanzila, imekuwa vizuri sana tumekutana hapa. Maana kuna kitu nataka kukuambia. Lakini tafadhali, naomba usimwambie mtu yoyote, maana ni siri.
Naamini unanifahamu vizuri sana kwamba sinaga tabia ya mdomo mdomo. Kwa hiyo wewe niambie tu, sitamwambia mtu yoyote.
Ni kuhusu yule mgeni.
Najua kuwa alishazikwa, maana nilikutana na Zuzu akiwa ametoka kumzika.
Yaani kachifu kamenipendelea sana. Na huyu nakuja kumfukia. Yeah. Yeah. Wewe hebu njoo kwanza hapa. Yo yo okololo mwana. Kakolola kabehi. Kumbe bado kazima eh? Sijui nikaache kajiende tu kenyewe eh? Lakini sasa nahofia ka usalama kangu. Kachifu kakijua kwamba huyu niliyekuja kumzika nimwachie aende. Katanizika na mimi. Hebu ngoja kwanza. Wewe hebu njoo. Abo bachire tugafukiraga fukiraga mayo fukiraga baba otindagirisi otindagirisi. Kameshaenda ako. Aka nimeshamaliza hapa. Sasa nasubiria nini sasa? Nalingosha sana.
Usife. Mungu wangu. Usife. Hapana. Ni kweli walimzika, lakini bado yuko hai.
Yuko hai? Yuko wapi sasa?
Kaniki.
Naam chifu.
Ndiho. Nishaambia kwamba katika himaya yangu kuna watu wasaliti.
Ndio chifu wetu.
Jiulizeni kama nimeweza kumuua Malkia ambaye ni mke wangu kwa sababu niligundua ni msaliti, itakuwa vipi kwa mtu ambaye simfahamu?
Chifu, ninaamini utamkatakata viungo vyake kisha anakuchemsha supu. Lakini chifu, sisi watumishi wako katikati yetu naamini hakuna msaliti. Ni wafanyakazi waaminifu.
Ndiho, wewe ni msaliti uliyebakia katika himaya yangu. Ndio.
Naam chifu.
Ondoa hofu. Wewe ni mtumishi wangu mwaminifu. Ndio.
Naam chifu.
Unafahamu kuwa wewe ndiye mtumishi wangu mwaminifu uliyebaki?
Nalifahamu hilo chifu wangu.
Basi waamuru Mangala na mwenzake uende kuzunguka himaya yote wanitafutie mwanamke mwenye mimba, kwani huyo ndiye nahitaji kulala naye kwa siku ya leo baada ya malikia wangu kufariki.
Chifu, mwanamke mwenye ujauzito katika himaya hii yote ni mmoja tu.
Aiwa. Huyo anatakiwa aletwe mara moja.
Lakini chifu, mwanamke huyo mwenye ujauzito ni mke wa Makaniki.
Unasemaje?
Ni mke wa Makaniki.
Poleni sana. Najua jambo hili limewaumiza sana, kwani mliishi vizuri sana na Malkia. Ila msijali, inabidi tukubali kuwa Malkia tupo naye tena, isipokuwa kifo chake kinaumiza sana, maana imekuwa ni ghafla sana. Kwani hamjabahatika kujua chochote chanzo cha kifo chake?
Hapana, hatujui chochote, japokuwa huenda kifo chake ni cha kutengenezwa.
Yaani kila moyo wangu unauma sana, maana Malkia alikuwa ni mwema na mwenye upendo kwetu mpaka kwa wanaimaya wote, lakini ndio hivyo, kashakufa.
Hata mimi najua alikuwa mtu mwema sana, ila msijali, nyamazeni, acheni kulia. Huenda chifu akachagua malkia mwingine ambaye ataweza kuwajali kama aliyopita. Sawa.
Pole sana ndugu yangu Kalunde kwa kitendo alichokufanyia Mazeba bila ridhaa yako. Kweli mimi mwenyewe imeniuma sana. Pole.
Wewe naye sijui hata ukoje yani. Badala ya kumpa mwenzio hongera, ndo kwanza unang'ang'ana tu kumpa pole pole. Sikiliza Kalunde, mimi wala siko huko aliko Nyamizi. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa hongera kwa kuchaguliwa na Mazeba, mbaba ima yetu ya Zongomela. Vipi kuhusu mziki wake ulivyouona? Yuko vizuri? Anaweza kutumia kama anavyofanya kwenye uwanja wa mapambano au ndo yuko?
Sasa Ngomera, tunaanzia wapi kwenda kumkamata mke wa mkuu wetu? Na ni kwa nini chifu anatupatia mtihani mgumu kiasi hichi? Lakini pia najiuliza, anataka kumfanya nini huyo mwanamke?
Mangala, unauliza nataka kumfanyia nini? Kwani hujui tabia ya chifu? Hakuna anachotaka kufanya zaidi ya kumfanyia mchezo mbaya kama anavyowafanyia wengine. Na hivi kwa sasa Malkia amefariki, wanahimaya wote wa Zongomela wataishi katika vilio vya kila siku.
Hivi anawezaje kufanya hivi kwa mke wa makaniki ambaye ni mfanyakazi wake mwaminifu?
Mangala, ni swali gumu sana kwangu. Twende tufanye kazi yetu, haya mengine hayatuhusu, na kama unavyomjua chifu wetu, tusije tukaonekana wasaliti katika himaya ya Zongomela tukaja kuishi kwa tabu.
Usiniambie yule mgeni hakuweza kufa. Maana bila shaka hayo ni mavazi yake aliyavaa siku anapelekwa kwenye uwanja wa ngumi.
Ni kweli hayo ni mavazi ya yule mgeni.
Ah, kumbe hakuweza kufa eh? Sasa mbona kuniambia? Ningekuwa nakuja kusikiliza lile neno. Ah, ngoja, ngoja.
Ni kweli walimzika, lakini mzikaji hakumzika na nguo, na sijui ni kwa nini alifanya hivyo. Hizo nguo nimeziokota kule makaburini.
Wanakozikwa wanaokufa kwenye uwanja wa mapambano. Na hapo ndipo niliamini kuwa kweli mgeni alikufa baada ya kupigwa.
Haya sawa. Ngoja mimi niondoke zangu, maana nilihisi yuko hai baada ya kuona hizi nguo zake.
Angoja.